Ni mara kadhaa umetumia penseli iliyoandikwa HB. Hii HB huwa inakuwa na maana gani hasa? Mimi ni Street Journalist na hii ni Deep Dive. Ni follow hapo ili tuende sawa. Penseli za kisasa zimekuwepo tangu miaka 220 iliyopita. Penseli ya kwanza ilitengenezwa tangu mwaka 1795 na Nicolas Jacques Conté. Nicolas Jacques Conté alitengeneza lead au mkaa wa penseli ambao unatengenezwa na graphite, clay pamoja na maji. Wingi wa graphite na clay huwa unatofautisha grade ya penseli au ujazo wa penseli hii, na HB ni skeli au kipimo cha kuonesha hardness na blackness ya graphite ikiwa kwenye penseli. Tutaelewana tu, H huwa inamaanisha hardness na B huwa inamaanisha blackness, na kipimo hiki kinaanzia kwenye 9H mpaka kwenye 9B, ambapo 9H ikiwa inamaanisha the hardness na 9B ikimaanisha blackness. Sasa HB huwa katikati kutoka kwenye 9H mpaka kwenye 9B, na penseli ikiandikwa HB huwa inamaanisha kwamba inafaa kwa matumizi ya kawaida kama vile shuleni au ofisini. Inawezekana tangu primary ulikuwa hujui HB huwa inakuwa inamaanisha nini. Bila shaka umeongeza ujuzi hii leo. Ni follow hapo. Kwa leo sina la ziada. Mimi ni Street Journalist, hadi wakati mwingine. Hii ni Deep Dive.